Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Na ni mwenyekiti wa kamati ya madini ya Vito FEMATA. Leo hii tunashuhudia mkutano huu wa FEMATA, wa Secretariat ya FEMATA, na ukiwa umefunguliwa na naibu waziri wa madini Dr. Steven Kiruswa Mbunge. Na tumepata kujifunza mengi kwa viongozi ambao wametusimamia kwenye mkutano huu. Tumejifunza mengi kutoka kwa katibu mkuu wa wizara, hasa la uzalendo, na hasa kama wachimbaji tunapaswa kujijenga sisi wenyewe. Wachimbaji wazawa tunapaswa kujijenga sisi wenyewe pasipo kutegemea makampuni kutoka nje ya nchi kuja kutujenga sisi. Sisi tunapaswa kujijenga wenyewe na kuhakikisha tunazisimamia rasilimali zetu kwa ufasaha. Lakini pia tunapaswa kuwa wazalendo zaidi, wachimbaji wazalendo, kwa kuijenga wizara yetu sisi wenyewe kwa hatua ambazo zitatufikisha mbeleni, na tusiwe na aina yoyote ya kutokuelewana katika swala zima la uongozi. Na ndio maana siku hii ya leo kuna semina ya uongozi ambao utatujenga sisi viongozi wa FEMATA chini ya Wizara ya Madini. Hivyo uongozi huu utatuweka kwenye utaratibu mzuri, utatuweka kwenye mfumo mzuri wa kutambua majukumu yetu kama wachimbaji, majukumu yetu kama viongozi ambao tumechaguliwa, viongozi wapya ambao tumechaguliwa, na kuhakikisha tunafanya ushirikiano ulio mzuri na uliotukuka baina ya chama na Wizara ya Madini.